Naam, mtazamaji wa Trend TV, bila shaka utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana tuliuletea update kuhusiana na jambo ambalo lili happen kumuhusu Mama Dangote. Mama Dangote bwana aliposti moja kati ya video ambazo kiukweli ilikuwa ni video ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko na TAHIA. TAHIA ni binti wa Asma. Asma Platnumz, na kama unavyoelewa kwamba Asma bwana ana watoto wawili, ana mtoto wa kike anaitwa TAHIA na mwingine anaitwa Taraji. Taraji ni yule mdogo mnene, mwingine huyu TAHIA ni huyu mwembamba mrefu mweusi, ambaye huyu TAHIA amemaliza form 4 hivi karibuni na ni kipenzi cha Diamond Platnumz, yani ni moja kati ya watu wa karibu mno wa Diamond Platnumz. Umeona bwana, ni anko wake. Sasa bwana, hivi karibuni ni kwamba TAHIA baada ya kumaliza kidato cha nne, sasa shule zinakaribia kufunguliwa, kwa hiyo TAHIA anatakiwa aende shuleni akaendelee na kidato cha tano. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo Diamond alikuwa anamuaga TAHIA, TAHIA anamuaga Diamond kwa ajili ya kuondoka kwenda shuleni, na kama unavyoelewa ni kwamba ni wanapendana sana hawa, ni mtu na mjomba wake wako na ukaribu wa hali ya juu. Sasa Mama Dangote ameposti video ikiwa inawaonyesha hawa wawili wakiwa wanaagana. TAHIA anampromise Diamond kwamba atamfanya awe proud akienda kusoma. Diamond naye pia anamsisitizia akasome kwa sababu gharama za masomo Diamond analipia takriban milioni 54 kwa mwaka. Umeona bwana? Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana. So Mama Dangote akaposti hii alafu akaweka caption hapa chini ambayo inasomeka kwamba sio anko tu, ni zaidi ya rafiki kipenzi. Jana ameenda zake shule, sasa huruma namuonea mimi Nasibu, sijui akirudi usiku atakuwa anamuita nani, maana ameshazoea kumuita Tay Tay ili aje ampakulie chakula na kumpasia kanzu zake. Yaani Tom Kaka yupo kwenye majonzi makubwa. Mtoto wake wa kwanza ameenda zake kusoma, namuonea huruma, yani atapata tabu sana. So huo ni ujumbe ambao Mama Dangote aliuposti kuhusiana na issue ya TAHIA kwenda shule, na kwa mujibu wa Mama Dangote ametoa hiyo siri za ndani kabisa kwamba kumbe TAHIA na Diamond ukaribuni wa hali ya juu kiasi kwamba hata Diamond akirudigi akitoka kwenye mizunguko yake huaga anarudi anamuita TAHIA, akifika tu nyumbani anamuita TAHIA ili amsaidie kupakua ampakulie chakula. Vile vile TAHIA ndiye ambaye anayepigaga pasi nguo za Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa hayo mambo ambayo ameyazungumza Mama Dangote yamefanya watu wengi sana wajiulize kwamba ina maana kwamba TAHIA anafanya hizo kazi, Zuchu yeye anafanya kazi gani? Wengine wanauliza kwamba bwana, kama TAHIA ndo anafanya hizo shughuli zote, Zuchu sikaolewa au Zuchu hajaolewa, walikuwa tu wanatuchezeshia michezo. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo bwana, maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza huko baada ya Mama Dangote kuandika hivyo, kuweka bayana kwamba TAHIA ndiye ambaye anayefanyaga hayo majukumu ya kumpakulia chakula Diamond, kumpigia pasi na vitu vingine tofauti tofauti, jambo ambalo limewashangaza watu wakiwa wanafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mke ambaye mkewe bwana tunajua kwamba ni bibie Zuchu. Sasa hizo kazi Zuchu hafanyi, anafanya TAHIA. Watu ndio walikuwa wanahoji kuhusiana na hiyo issue, lakini wengine wamekuja moja kwa moja kumlaumu Mama Dangote wakiwa wanadai kwamba Mama Dangote akiwa anafanya vitu au akiwa anaposti jambo inatakiwa awe anafikiria mara mbili mara tatu, kwa sababu sometime huwaga anaposti vitu ambavyo vinasababisha watu wamseme vibaya sana Zuchu, waone kama vile Zuchu hajui majukumu yake kama mke wa Diamond Platnumz. Yani inakuwaje chakula Diamond anapakuliwa na mjomba wake wakati mkewe yupo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wametokea kumsema Mama Dangote kwamba alichokifanya, alichoposti na kuandika huo ujumbe ni kama vile unafanya kama vile Zuchu asemwe na watu vibaya. So ni jambo ambalo kiukweli limeibua mijadala mingi sana na mizito, na imepelekea hizi comment nadhani zimemfikia mpaka Mama Dangote mwenyewe, na Mama Dangote ameamua kuzungumza kuhusiana na swala hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameenda kujibu baadhi ya comment za wadau ambao walikuwa wanamsema Mama Dangote. Kwa mfano, kuna huyu hapa, huyu yeye bwana ameenda kuweka comment hapo katika page ya Mama Dangote baada ya kuposti hiyo video na kuweka hiyo caption. Anaitwa Ali Yusra, ameandika hivi. Nadhani huyu ni msichana anaitwa Yusra Ali, ila amepindua ili aonekane ni mvulana, watu wasimsumbue DM. Haya, ameandika kwamba umependeza, ila kwa ile video ya TAHIA kusema kwamba ndio anayemfanyia kila kitu mjomba wake, umewapa watu maswali mengi sana. Mzazi unatakiwa uwe na furaha, mwanao asilimia kadhaa ametulia sababu ya Zuu. Harukiruki ovyo.
Hilo ni la kumshukuru kwa kweli. Kuna mtu ameenda kuandika huo ujumbe very respectful, yani kwa heshima na taadhima, wala sidhani hapa kama kuna sehemu ambayo ametumia lugha mbaya. Kwa hiyo ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ule ujumbe wa Mama Dangote katika ile video aliyokuwa ameposti umewafanya watu wawe na maswali mengi sana kuhusiana na Zuchu, lakini pia mzazi itakiwa afurahi kumwona mwanaye amepata mwanamke na ametulia, tofauti na zamani alivyokuwa anarukaruka. Umeona bwana? Sasa hapa Mama Dangote bwana amekuja kujibu hiyo comment, ameandika hivi. Mama Dangote bwana ameandika kwa, amemjibu huyo binti alafu akasema kwamba jamani, naombeni mnitue tena mnikome. Mtu akijamba umemjambia, mtu akijamba umemjambia mtu usiteme mate. Usiteme mate umemtemea mtu, kwani hii akaunti nakatazwa kuposti? Hebu acheni ungese bwana. Tuacheni na maisha yetu, tusitake kupangiana kitu cha kuweka kwenye akaunti yangu please. Ameandika hivyo Mama Dangote. So Mama Dangote amechukizwa na hii situation ya watu kuja kumsema sema, kumpangia maisha, kumwambia kwamba kwa nini umeposti hivyo, umemsema vibaya Zuchu, ulivyoposti hivyo ulikuwa unamaanisha kitu negative kwa Zuchu, watu wanamchukulia vibaya Zuchu kwamba hafanyi kazi kama mke wa Diamond, yeye anafanya tu mambo mengine. TAHIA ndio anayewajibika kama mke wa Diamond kwenye swala zima la kumpakulia chakula na mambo mengine kama hayo. So Mama Dangote ndio hivyo alivyokuja kujibu, amesema kwamba narudia tena kitu alichokuja kujibu comment ya Mama Dangote aliyojibu hapa, ujumbe wake unasema kwamba jamani, naombeni mnitue tena mnikome, mtu akijamba kamjambia mtu, mtu asiteme mate kamtemea mtu, kwani hii akaunti nakatazwa kuposti, hebu acheni uongese, tuacheni na maisha yetu, tusitake kupangiana kitu kwenye akaunti yangu please. Ameandika hivyo Mama Dangote. Kamaliza. Sasa hayo majibu ya Mama Dangote yamefanya watu pia waje waweke tena comment nyingine hapa. Nataka nikusomee pia comment ambazo wadau wamekuja kuziweka. Huyu hapa anasema kwamba bwana, can sometime please tell us in English what the mama said. Kuna mtu amesema hivyo kwamba tunaombeni muwe mnatutafsiria alichokisema huyu mama. Yaani hawa ni wa Nigeria wanafuatilia udaku wa Tanzania. Unajua sasa hivi Nigeria na Tanzania kumekuwa na hii relationship tokea Jux alivyomuoa Priscilla. Kwa hiyo Nigeria wengi sana wanafuatilia updates za udaku katika sakata zima la vitu ambavyo vinavyozungumzwa huku mitandaoni kuwahusu wabongo. Haya, mwingine anasema bwana, alafu hawa watu wa Zuchu hawanaga adabu, sijui wakoje hivi, kwani nyie huaga hamna wazazi? Kuna mtu amekuja kuuliza kwanza kwamba bwana, mbona timu King'ang'a wanaforce sana ukoo? Ukoo umejaa jamani, mnajua kabisa final say kama hapendi hapendi period. Kwa mtu ameandika hivyo. Mwingine amesema kwamba bwana, hajakosea huyu mama, yuko sahihi, mmezidi kumfuatafuata. Kwa mtu kwamba bwana, huu ni mwandiko wa Esma aliandika hapo, sidhani kama ni Mama Dangote mwenyewe. So hizo ni comment za wadau. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.